Asante. Kwanza nina furahi sana kwamba mmekuja ndugu waandishi wa habari, ndugu zangu kutoka vyombo mbalimbali vya hapa Tarime ambao mnaripoti kutoka hapa Tarime. Kwa hiyo tutumie fursa hii sisi kuwakaribisheni sana. Niko mimi Zakayo Wangwe, kada wa Chama cha Mapinduzi na mwana Tarime, lakini pia nimeambatana na ndugu yangu Sabato Emmanuel maarufu kama Msweden, ambaye pia ni kada mwenzangu wa Chama cha Mapinduzi na mkazi wa jimbo hili la Tarime mjini. Kwa ndugu zangu mimi nimewaita kusema kwa ufupi tu. Si tulikubaliana kwamba lazima kama pia wanachama tutoke hadharani kusema kwa niaba ya wanachama na wanatarime wengi walioko nyuma yetu ambao hawakupendezwa na kile kilichofanyika juzi kwenye ile sherehe iliyoitwa ya kumchinjia mke wa Bwana Daniel Chonchorio ambaye ni mjumbe wa mkutano mkuu wa chama la taifa, lakini pia ambaye ni mtangazania ya ubunge hapa Tarime mjini. Kwa Bwana Matias, kuna mtu alikuja pale anaitwa Matias Robi ambaye tunamfahamu ni mbunge wa nchi jirani ya Kenya, kutoka jimbo la Kuria Magharibi au Kuria West. Sasa sisi hatukatai wageni, sababu nchi yetu bahati nzuri tuna ujirani mwema na wenzetu hawa wa East Africa, lakini pia nchi yetu tunafahamu kwamba ina mahusiano mazuri sana ya kidiplomasia na nchi nyingi sana hapa duniani. Kwa hatukatai marafiki, na ndio maana hata sisi tuna ndugu na marafiki kutoka nchi mbalimbali, lakini hata tukiwa na shughuli tunawaalika, wanakuja. Kama ni kupata chakula wanapata, vinywaji wanapata, wakitokea wakapewa nafasi wanasalimia na kuketi. Lakini ndugu yetu yule inaonekana uhuru ulizidi. Alivyopewa nafasi ya kuzungumza kwenye ile sherehe ya Bwana Chonchorio ya kumchinjia aliyesema ni mke wake, alianza kuingilia siasa za nchi yetu. Na kwa hili naomba nimpongeze sana, niwapongeze watu wafuatao ambao walijitokeza hadharani kukemea na kuonya upuzi ule uliofanywa siku ile na ule bwana. Kwanza nianze na Jackson Kangoye ambaye naye ni mwana Tarime mwenzetu. Yeye pale pale kwenye shughuli alitoka akakemea, alipopata nafasi ya kuzungumza alimwambia hapana, sisi hatujafundishwa hivyo hata na waasisi wetu kama Mwalimu Nyerere na Mzee Karume. Kwa hiyo huwezi kutoka mgeni unakuja sisi kutupangia utaratibu wa aina hiyo. Kwa hiyo nimpongeze Jackson. Lakini pia mwingine ni Mheshimiwa DC Goele Meja, afande wangu. Na yeye kesho yake kwenye shughuli ya nafikiri kwa mheshimiwa mbunge wa jimbo hili la Tarime mjini Kembaki pale Tagota, alipopata nafasi, na ni baada ya mzee mmoja pia mwanachama wa Chama cha Mapinduzi ambaye hakuridhishwa na ile hali, aliyeshiriki kwenye ile shughuli ya huyo Chonchorio, kuonyesha kwamba yale maneno yaliyotamkwa pale ni ya hovyo. Kwa mkuu wa wilaya akasimama naye aka-articulate pale, akajaribu kuweka very clear kuhusiana na hilo swala, na alikemea vikali sana. Kwa hiyo nimpongeze. Lakini watatu nimemwona pia mwenezi na msemaji wa chama chetu cha Mapinduzi hapa wilaya, ndugu yetu Marema Solo, alitoka hadharani jana nadhani na akakemea vitu vile vilivyofanyika pale kwenye ile shughuli. Labda nirejee kuhusiana na mambo aliyoyasema yule bwana huyo somebody Matias Robi. Yule bwana alisema kwanza kwamba CCM iko madarakani kwa sababu sisi hatuna katiba. Nchi yao wao ina katiba nzuri na vitu kama hivyo. Na sisi Mheshimiwa Rais Samia, Dr. Samia Suluhu Hassan alishaliweka ili alishalisemea hili swala la katiba kwamba ameanzisha mchakato na watu wapo kwenye mazungumzo, ameunda kamati mbalimbali na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Naamini kwamba mbele ya safari, ambapo si muda mrefu sana, tutapata katiba mpya hiyo wanayoitaka. Japo hata wao Kenya walihangaika hapo kipindi kile wanatafuta katiba mpya. Tunaona wanapambana, wengine wanajiita chungwa, wengine wanajiita ndizi, wakapata hiyo katiba mpya. Lakini bado pamoja na hiyo katiba mpya, mnaona yanayofanyika pale Kenya, including kwenye jimbo lake huyo bwana Mathias Robi. Hata juzi hapa tumeona maandamano kwenye jimbo lake hapa Isebania, kwenda kule chini kule Nyabohanse, watu wanachoma matairi, watu wanauana pale, watu wanaharibu mali za watu. Huo ndio uhuru wanataka kutuletea sisi hapa. Tumeona watu majambazi yako pale juzi, alikuja pale akaua watu pale, hata pale mpakani wa Kenya, wale askari wa Kenya. Kwa mkiwa na katiba ndio mnafanya vitu vya hovyo mchana kweupe. Kwa hiyo hatukatai kwamba kuna kila sababu ya kufanya marekebisho ya katiba ya nchi yetu, lakini hatuwezi kufundishwa na wageni na ndugu zetu wa nchi zingine namna ya kupata katiba. Lakini jambo lingine ambalo alizungumza, alisema anasikitishwa sana, amekuja hapa wakati anaingia hapo kwenye hiyo sherehe, ile barabara amepita haina lami. Sasa nikamshangaa huyu kwamba hajui kwamba yeye maendeleo ni process, na amekuwa mbunge pale miaka 15 Robi. Yeye amemaliza shida za jimbo lake la Kuria Magharibi, kwamba ukienda pale Kuria kila barabara ni lami, stima kila mahala, mashule watoto wanasomea kwenye magorofa. Kuna shida nyingi, wakulima pale wanateseka, njaa kali kweli kweli, sitaki kudanganya watu. Tunaenda pale kila siku wanamshambulia pale, wanasema yeye afanye, hawatetei wananchi, kazi yake ni kufanya biashara hizo anazofanya za ajabu ajabu, ambazo watu wanajua, wako hapa, vyombo vinajua hata biashara anazozifanya hapa, wakishirikiana na huyo ndugu yake aliyemwalika. Sasa kwa sababu watu wana mahusiano ya kibiashara hizo za hovyo hovyo ambazo zinajulikana, wao wanazijua na sisi tunazijua, vyombo viko hapa, watu wapo wanajua. Sasa ndio wanakuja tena kutuingilia tena kwenye siasa za nchi yetu. Hilo swala kwa kweli haliwezi kukubalika. Lakini jambo la tatu alilozungumza, aliongelea hiyo habari ya katiba, akaongelea habari ya maendeleo, lakini la tatu akawa anajaribu kumfanyia kampeni yule bwana aliyemwalika kwamba nimekuja hapa kumuombea kura ndugu yangu Chonchorio, as if tuko kwenye uchaguzi. Sisi hatumzuii mtu yeyote, mgeni nini. Hata sisi tuna marafiki, ikifika mahala tunafanya siasa na watiania wengine hao wanaosema wanataka na nini, na wao pia wana mandugu nje huko. Ikifika mahala sasa ni wakati wa uchaguzi, wanakaribishwa kuja kuwatafutia kura hata kimya kimya. Lakini wewe huwezi kuja leo, mbunge yupo madarakani, ndugu yetu Michael Kembaki, wewe unasema umekuja kumwombea kura ndugu yako. Kama unampenda mtafutie jimbo Kenya, si ndugu yako? Na sote tunafahamu. Sijajua kwanza ni lini Chonchorio alipata uraia wa nchi hii. Kwa kama amepata uraia wa nchi hii ni vizuri, kwa sababu pia tunahitaji wateja, sio? Lakini wasituvuruge. Nani asiyejua kwamba ndugu yangu Chonchorio huyu na rafiki yangu wa zamani nyumbani kwao ni Kenya. Amezaliwa na kukulia Kenya, amesoma shule ya msingi Nyaroha, Kenya. Baba yake anaitwa Mzee Kewanda, yuko pale Nyamtiro, Kenya. Sio? Familia yao iko Kenya. Hata ndugu yake mmoja alifariki anaitwa Chacha pale, tulienda kuzika Kenya. Sasa kama wanampenda wamtafutie jimbo hata kule kwao Chonchorio kule, lile jimbo linaitwa Kuria Mashariki, Kuria East. Yupo mbunge mmoja anaitwa Kitayama. Kama ana power hiyo akamuoa Kitayama, wamweke yeye pale. Kwa hiyo wasitujaribu kiasi hicho. Yaani wasituone sisi ni wajinga kiasi hicho. Yaani kwamba sasa uhuru umepitiliza. Tumekuwa tukiwaona hapa kina Mathias hao wanakuja na convoy za walinzi humu, misafara, hatuwazuii. Lakini sasa wamejisahau kwa sababu wanakuja hapa wanatamba, wanalindwa, wana vijana humu ambao wanawasaidia saidia vihela, ni machawa wao sijui na nini. Wamepata pata nao vipesa kupitia huo mtandao wao wa biashara za kihuni huni. Sasa wanatuona sisi wengine wahovyo mpaka wanataka kudhalilisha sasa watu wetu. Wanamdhalilisha mbunge wetu, wanadhalilisha katiba yetu, wanamdhalilisha rais wetu.
Hilo hatutakubaliana nalo. Na kupitia hili nashauri vyombo vyenye mamlaka ya kufanya uchunguzi kuhusiana na vitu vya hovyo vilivyofanyika juzi, kama ambavyo Mheshimiwa DC Goele alisema kwamba wameanza kufanya uchunguzi, waanze na huyu aliyemwalika huyo Mkenya mwenzake, sababu tumeona jana huyo bwana Chonchorio anasema amepata nafasi fulani ya kuzungumza kwenye sherehe ya bwana nani alimwalika yule ndugu yetu Kangoye, anaonyesha eti anamkemea yule bosi wake huyo Mathias kwamba alichokizungumza yeye hahusiki nacho, sijui na yeye hakumtuma, labda alikuwa amelewa. Yeye kwa nini anaalika walevi kwenye sherehe zake? Kwa nini hakuclarify? Kwa nini hakusimama pale pale siku ile wakati yule jamaa amesema yale mambo amkemee? Kwa nini hakusema? Mpaka asubiri muda umepita, watu wameanza kupiga kelele, ndo ananena anatoka, mimi sijahusika. Uongo. Uongo. Mtu anakuambia tutakuja, tutahakikisha tunachanga fedha ndugu yetu huyu ashinde ubunge hapa mjini. Aliyekuambia sisi tunataka fedha hapa kuchagua mbunge wetu nani? Wana Tarime tutachagua wabunge wetu ambao tunadhani huyu tukimtuma atatuwakilisha. Sio kwa sababu ninyi mna fedha zenu, fedha chafu hizo, mnadhani mnaweza kuja kununua watu hapa. Kawanunueni wa Kenya. Kwa hivyo kwa ufupi sana nadhani kwamba niishie hapo, lakini pia nionyeshe masikitiko yangu kwamba wakati hayo yakisemwa, kwa sababu pia yani, ili uone watu walivyo na viburi, walikuwa wanasema yale mambo kwenye ile sherehe, mbele ya DC amekaa, mwenyekiti wetu wa chama Ngicho amekaa pale, itakiwa pale pale aombe microphone aseme hii hapana, lakini hatukuona hiyo. Lakini baada ya hapo sisi ambao tumekuwa tunakemea hayo masuala hata kwenye magroups haya ya chama na nini, tunatishiwa. Ananipigia simu mtu mmoja anaitwa Daniel Chonchorio na clip yake hapa, anasema wewe huna uhuru kiasi hicho. Yaani mimi uhuru wangu naupata kutoka kwa Chonchorio. Mimi naweza kwenda Kenya pale nikaambia Wakenya kwamba hawana uhuru. Kwa nini mimi nitishwe kwenye nchi yangu? Yaani mimi napata uhuru kutoka Kenya. Kwa hiyo mimi nataka nimhakikishie kama ambavyo Mathias juzi alisema kwamba yeye ni mwanaume, sijui anaweza, sijui anatuambia tena, anaita vyombo vya habari haoni aibu kwamba anasema mbunge wetu wa jimbo la Tarime mjini ndio mara yake ya kwanza na ya mwisho, harudi tena. Wewe unatoka Kenya kuja kutupangia mbunge atakaa atahudumia wananchi muda gani? Hata sisi ni wanaume brother. Nataka nikwambie Mra Mathias, otakache kutisa motono, bunzira bokule tole. Hata wewe pale hurudi. Ndio maana unaombaomba pale Ruto akukatie eti pate kaunti ya Kuria eti ugombe ugavana. Kwani utarudi na hela zako hizo? Nani anakutaka pale Kuria West? Wacha kutisha Kembaki. Ninyi mkiona mtu ametulia, ni mpole na vitu kama hivyo, mnaona ni rahisi tu kumuingilia ingilia na kumfanyia vitu mnavyotaka. Hii hapana, hatutakubali. Tutawalinda wabunge wetu, viongozi wetu na nchi yetu kwa nguvu na wivu mkubwa, kama ambavyo kina Boniai wanalinda Mbowe kule Chadema. Hey, kwa ufupi naomba niishie hapo.
Akina Mdude.
Asanteni sana.
Kwa habari, mimi kwa majina naitwa Sabato Isaac Emmanuel alimaarufu Mswideni hapa mjini, ni kada wa Chama cha Mapinduzi. Kwanza, ili nisije nikakera, naomba nianze kwa kumuomba Mungu wangu ili anipe maneno ya kusema. Baada ya kumuomba Mungu wangu, naomba niseme yafuatayo. Nimeona nimuombe Mungu kwa sababu nimekereka sana. Na mtu ukiwa umekereka sana unaweza ukasema ukafikiri uko sawa, kumbe ukawakosea hata wale waliokuwa wanakuheshimu. Sasa kwa sababu nimemuomba Mungu, naamini Mungu ananipa ya kusema, ndo haya hapa nayasema. Wakenya msitudharau kiasi hicho. Sisi tunawapenda kwa sababu tuna ujirani mwema. Lakini mkileta dharau, kwanza sisi wenyewe hatuko tayari kudharauliwa. Na msitudharau. Siasa ya nchi yetu ni siasa safi, ndio maana unaona utulivu ulioko kwenye nchi yetu.
Hata ninyi wenyewe huwa mnakaa mnasema mnatamani kuwa kama Watanzania kwa sababu ya siasa za nchi yetu zimetulia. Wewe unatoka huko ulikotoka, Mathias, tunakujua vizuri. We know that this is risky for us, lakini the only thing to fear it's fear itself. Hatuwezi kukaa tunaogopa mtu unakuja unatutukana tu kwetu. Yaani kama unaweza kuja kututukana kwetu, tukija kwako unatufanya nini? Halafu unatoka hapo unawaambia watu kwamba Watanzania hawana uhuru. Halafu na Watanzania hao wanacheka. Samahani Watanzania mliokuwa pale, sijui mlikuwa mnacheka kwa sababu gani. Lakini Watanzania wanacheka. Mpuuzi mmoja tu anakuja anasema hatuna uhuru. Sasa hatuna uhuru, yeye amewezaje kuja mpaka hapa? Na anakujaje sehemu ambayo haina uhuru? Lakini hapo hapo anasimama anasema anakosea, na kwa kiburi kesho yake anaita tena vyombo vya habari ili watu wa Tarime wapate na Watanzania wapate habari kwamba ikiwezekana anaweza kwenda kumtembelea Kembaki. Na maana wewe ni mwanaume sana brother. Mbona nakuona kama vile hayo unayoyasema hauna uwezo nayo? Yaani kwa sababu wewe una marafiki Tanzania wana uwezo sawa, Mungu amewabariki na tunawaombea waendelee kuwa na uwezo huo. Sasa mnataka kutumia huo uwezo walionao kutunyanyasa kwetu. Na maana mbunge wetu ni mjinga kiasi hicho mpaka wewe uje kutuambia nani anafaa. Sasa hata kama anafaa unamharibia. Hata kama anafaa unamharibia. Kwa sababu sisi ndio tutapiga kura brother. Wewe hutakuja kumpigia kura. Even though una pesa, utaleta pesa, lakini hutakuja kumpigia kura. Na I'm not sure kama atafika huko kwenye kupigiwa kura na Watanzania. Sasa kwa sababu hizo mimi niseme tu kwamba ujirani mwema uendelee, kwa sababu na sisi tunaitegemea Kenya kwa maendeleo yetu, lakini msitudharau kiasi hicho, na hatuko tayari kudharauliwa. We are ready even to die kwa sababu ya nchi yetu. Sasa kama nitakuwa mtu anaweza kutoka huko Kenya akanitukana kwenye nchi yangu, si hatakuja anipige sasa. Sasa naogopa nini kusema? Yaani ninaogopa kusema wakati yeye ana uwezo wa kunifanya chochote anytime. Na tunajua kuna story moja iliwahi kutokea hapa Tarime, sina ushahidi wa kutosha, sitaisema, inamhusu huyo bwana. Kama ningekuwa na ushahidi wa kutosha ningesema. Tunajua, tunakujua you are mafia, lakini sio sababu ya kukaa kutisha watu, sio sababu ya kujiona ni mbavu sana. Hebu toka sasa uje uende pale kwa Kembaki kufanya hayo unayotaka kuyafanya. Norate mwemba kunyunke. Yaani utapigwa kipigo ambacho hujawahi pigwa. Sio Watanzania sio wajinga bwana. Mnataka tuwe kama Wakenya. Yaani mnataka kutufundisha siasa za Kenya ambazo juzi tunaona, juzi tu Rigathi Gachagua alikuwa makamu wa rais, lakini baada ya kuondolewa anaenda kupigwa msibani. Mnataka tufike huko? Sisi viongozi wetu wa kistaafu wanapewa heshima zao, kwa sababu Rigathi Gachagua naye amestaafu, alitakiwa kupewa heshima yake. Sasa msitufundishe siasa hizo, sisi hatutaki kufika huko. Ndo maana chama chetu kinaongoza kwa muda wote huo, ingawa umesema kwamba ni chama cha kizamani. Ni chama cha kizamani, lakini Watanzania wanakipenda sana. Na ukitaka kuamini hilo, angalia namba ya wanachama ambayo Chama cha Mapinduzi nayo. Naomba niishie hapo nisije nikakera. Asanteni sana waandishi wa